Kaondoka na moyo wangu sehemu ya tatu. Uhali gani mpenzi msikilizaji, natumai mzima wa afya. Utamanipo kujua hali yangu buheri kabisa. Leo tunaendelea na mkasa wetu ikiwa ni mwanzo kabisa sehemu ya tatu. Mwandishi wa mkasa huu akiwa ni Zuberi Maruma. Basi nakuomba ungane nami kwa lengo la kuburudika na kuelimika pia. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti na Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Basi tuendelee na sehemu ya tatu. Kijana Ramadhani anaanza mapenzi akiwa bado kijana mdogo sana. Wakati akiwa kidato cha tatu, mpenzi wake anayavunja mapenzi ghafla na kumwambia waachane. Swala hilo linamuumiza kichwa. Rama anaamua kumwandikia barua ya kulalamika. Kwa bahati mbaya, ile barua inafika kwa walimu na kuadhibiwa vibaya mno. Sasa hivi haishi shuleni. Anapofika nyumbani, kaka yake anamuita. Je, anataka kumwambia nini? Tuendelee na sehemu hii ya tatu ya mkasa huu wa kweli uliomtokea kaka Ramadhani. Kaka kanipa ishara niketi kwenye kochi. Kiukweli nilitokea kumwogopa sana kaka, naye alitambua hilo, pengine kutokana na ukali wake. Sikuwahi kukaa na kupiga naye story. Pia alikuwa ni nadra sana kuliona tabasamu lake. Muda wote alikuwa kavimba, na hata maisha ya pale nyumbani alikuwa akiendesha kijeshi, hasa katika swala la kazi. Rama, katika siku ulizoniuzi leo umeniudhi, na jambo hili sitaweza kulifumbia macho. Wewe ndio mfano wa kuigwa hapa shuleni, lakini mapenzi na wewe, wewe na mapenzi, nakwambia wazi, sikufichi. Kama ushayajua mapenzi, hapo hamna masomo tena, na ukija kumtia mtoto wa watu mimba, sitakuwa na msaada na wewe. Chukua, ongea na babako. Da, hakika nilichoka. Yaani jambo dogo lile kaka kaamua kulifikisha mpaka nyumbani. Akampigia baba ambaye tayari alishaongea naye na kumweleza kila kitu. Baba akaanza kunisema, Rama mwanangu, achana na mapenzi, soma. Hayo mapenzi utayakuta tu. Soma upate kazi nzuri, uwe una hela, mbona utajileta wenyewe. Ila usinisikilize, umtie mtoto wa watu mimba, utatafuta pa kukimbilia, ila kwangu usikanyage. Nakumbuka baba alinisema, kaka akanisema, tena nikajifanya nimesikia. Kesho yake shule nilimweleza kila kitu rafiki yangu Yasini juu ya noma aliyoletewa home. Jamaa yangu alinipa pole kisha akaniambia, Rama, jana nililala na Princess Prepo. Nilijaribu kumdadisi hasa kwa nini amekuacha. Hakunipa sababu yoyote zaidi ya kunijibu kaamua tu. Nilipombana zaidi, alinijibu sasa hivi anahitaji kusoma kwa ajili ya mtihani wake wa mwakani. Sasa unashaurije basi? Nikamuuliza rafiki yangu nikionyesha wazi kukata tamaa. Achana naye Rama, mpotezee. Kama kaamua hivyo usimlazimishe. Kumbuka mapenzi hayalazimishwi. Ni kweli ese, lakini mtoto yule nampenda yeye. Nikajibu nikionyesha wazi kuelekea kukata tamaa. Lakini ndio hivyo, yeye hakupendi, utamlazimisha? Subiri utampata anayekupenda. Sawa. Nikakubali kishingo upande, ila kiukweli moyo wangu ulikuwa ukiniuma sana kila nikimuona binti yule. Japo tukuongea, kila mtu akachukua hamsini zake. Na vile nilionywa, sikutaka kuja kuletewa shida tena. Siku zikaenda taratibu, nikaanza kumsahau Princess na kumuona kawaida tu. Ila pale shuleni kuna mwalimu mmoja alikuwa anipendi, Saamede. Ni mwalimu wa taaluma. Pia alikuwa akitufundisha mathematics. Alikuwa akiingia anafundisha, anatoa mifano, anaandika swali. Mtu wa kwanza kumuita afanye alikuwa ni mimi. Nikishindwa natumiziwa viboko. Roho ikawa inaniuma sana. Nikajua pengine ni bro ndo kamwambia hivyo. Inaweza ikawa si zamu yake, anakuja kuhesabu namba. Nikiwepo kwa waliowahi, waliochelewa nasamehewa. Nikiwa nimechelewa kwa bahati mbaya kutokana na kazi, hajali hilo, nitatembezewa bakora, akidai nitachelewaje na nipo ndani ya uzio wa shule. Ni kweli muda mwingine alikuwa na haki ya kunichapa, ila mara nyingi alikuwa akinionea pasi na kujua sababu. Mpaka siku hiyo kaka kuna vitabu alinipa nimpelekee Saamede. Unajua ndani ya uzio wa shule kulikuwa na nyumba tano za walimu zimefatana. Nyumba yetu ilikuwa karibu na getini, inafuatia nyumba ya Saamede, alikuwa akiishi peke yake. Zinafuatia nyumba za walimu wengine.
ambao walikuwa wakiishi na familia zao, wengine walikuwa wakiishi peke yao. Basi bana, mimi nikaenda pale. Kufika pale mlangoni kwake nikakuta kuna malapa ya kike. Ilikuwa Jumamosi hiyo. Nikajua lazima mwalimu atakuwa na kifaa leo. Sasa nikaa nawaza nigonge au nikasema nirudi. Sasa nikirudi nitaenda kumwambiaje kaka? Nikaona bora nigonge. Baada ya kugonga saa akatoka akiwa kifua wazi na bukta tena Manchester. Aliniangalia kwa chuki. Sikujali, nikamkabidhi vitabu vyake nikaondoka. Ila sasa bado nikawa nikijiuliza, kwa nini mwalimu anitazame kwa chuki kiasi kile? Kwa nini anichukie mimi vile? Nimemkosea nini mimi? Wakati nikiwa katika mawazo hayo, huku nafua, si ndo rafiki yangu akaja, yani Yasini. Yasini alikuwa mtoto wa mwalimu kabisa. Nyumba yao ikiwa ya tatu kutoka yetu. Yani inaanza yetu inafuatia Samede, alafu ya kwao na nyinginezo. Rama, huwezi amini bwana. Kumbe Princess anatembea na Samede. Nilishtuka. Anatembea na Samede kivipi yani? Asubuhi bwana, si alinituma dukani sukari, kurudi kuingia sebleni na wakuta Princess kavaa kanga tu. Kamlalia yeye kavaa bukta na singlet. Ha? Wacha bwana. Kumbe ndo maana bro alinipa vitabu fulani mida saa sita sita hivi nipeleke. Nikakuta vimalapa fulani hivi vya kike pale nje, nikagonga. Akatoka akanikata jicho vibaya sana yani. Ndio hivyo man. Yule manzi snitch sana yani. Kakucrush kisa teacher yani. Da. Ndio hivyo man, si unajua pengine teacher huwa anamwezesha majibu na visenti kidogo. Hivyo maamuzi yake hapo poa tu. Sawa, sijakataa. Kosa yake ni kukuacha kwa kisingizio cha kuwa sasa hivi anahitaji asome. Kule ndo kusoma. Ya Ngoswe kaka tumwachie Ngoswe. Ndo maamuzi ya moyo wake. Mimi nikajikuta najibu hivyo. Ila sasa nishapata picha. Picha ipi hiyo? Itakuwa ile barua alimpelekea teacher. Akamwambia unamsumbua kusudi teacher akufanya alivyokufanya uache kumfuata. Alimpa tu. Isingeweza ijulikane kuwa ni yako wakati ukuandika jina. Yule manzi snitch sana yani. Ndio hivyo kaka, kikubwa tushamjua. Tu sikuwa tusimwache na maisha yake tu. Mimi kashanitoka moyoni. Okay, tuendelee na story nyingine. Siku hiyo ikapita, Jumapili nako ikaisha. Jumatatu kama kawaida tukarejea shuleni. Ni kabla mwalimu hajaingia asubuhi ile, nikiwa nimekaa zangu kwenye dawati, mimi na jamaa yangu Yasini. Hafla Princess akaja. Yasini, mambo? Akamsalimia, lakini Yasini hakuitikia, akaja kwangu. Rama, naomba daftari lako la mathe, sijafanya hili au mwaka tatu kabla saa hajaja please. Aliomba huku akideka, akiwa katika tabasamu lake, akichezesha chezesha na vimikono vyake. Je, unadhani nini kitaendelea? Basi mimi nawe tukutane katika sehemu ya 4. Naamini utaburudika na kuelimika pia. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment katika YouTube channel zetu za Simulizi Club. Usiache kutufollow Instagram, Facebook, Twitter na kurasa zote za kijamii. Asante na karibu.